بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد يا خطبة الحاجة، بعد يا خطبة الحاجة tapenda kuzungumza maneno machache. Maneno haya lengo lake ni kunasihi, hasa katika makamu kama hii adhim, makamu ya aqdun nikah. Kwa hakika hasa katika mambo yenye kupendezeshwa na sheria ya Kiislamu na kuhimizwa ni suala la nikah. Qur'ani imehimiza sana, imewahimiza mawalii, imewahimiza watu wa aina zote. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametoa maelekezo hayo, kwa kuwa ni wahi, maneno yake hayapingani wala hayatofautiani na Qur'ani, bali yamekuja kuifafanua Qur'an na kuweka wazi. Yote yanamiminika katika kuhimiza juu ya jambo hili na kutaja fadhila zake na mahasini zake, yani mema yanayopatikana na mazuri yaliyomo katika nikah, pia kutaja malengo makubwa ya watu kuoa. Mlango wa nikah na tafasili zake ni mlango mrefu mpana, hatuwezi kuuzungumza katika wakati huu mfupi, lakini kuna mambo ya haraka haraka ambayo hayana budi kukumbushana, kwa sababu tukianza kutaja fadhila na umuhimu wa kuoa, bila shaka bwana harusi ameliona hili, ndio maana akaliingia, na wali ameona umuhimu wa jambo hili na fadhila zake akakubali, kadhalika bibi harusi. Kwa hiyo labda tuzungumzie jambo hili kwa kuwashajisha wengine ambao hawajaoa, lakini almaqamu yadhiq, hatutaweza kufanya hivyo. Mimi nitakuzungumzia jambo ambalo litakwenda moja kwa moja kwa watu waliooa, awe ni muoaji wa sasa hivi au wale watakaooa baada ya akdi hii au wale ambao tayari washaoa. Katika mambo makubwa ya kuyazingatia ni kwamba watu wanapoingia katika akdi wanajenga mafungamano baina ya mke na mume, na nyuma yao kuna watu. Nyuma ya mume kuna wazazi, kuna ndugu, kuna jamaa na marafiki. Lakini pia vile vile nyuma ya mke kuna wazazi, kuna ndugu, kuna jamaa, kuna marafiki. Na kwa pande zote mbili pengine kuna watoto au upande mmoja au ikawa hakuna. Lakini kuna watu wanafuata baada ya hii ndoa, baada ya wanandoa hawa kuna watu wanafuata. Nataka kusema kwamba hawa watu wana nafasi zao na ahkamu zao. Hili lazima watu wote wawili wenye kuoana, mume na mke, walifahamu. Kwa hiyo wazazi wa mke wako ni wazazi wako, Wanahitaji ihtiram, wanahitaji hishma, wanahitaji upole kama vile unavyofanyia wazazi wako. Kwa kujenga hishma, na ndiyo maana katika sheria ukishaozeshwa hapa ni haramu ala ta'bid kumuoa mama wa mke wako, ni haramu. Wa ummahatu nisaikum, na mama wa wake zenu ni haramu kumuoa, kwa sababu tayari ashakuwa ni mama yako. Ilikuwa kabla wewe kuoa anatakiwa huyu atahajjab kwako, wewe huruhusiwi kumuona huyu mama pamoja na huyu ambaye wewe wataka kumuoa sasa. Lakini ukishaoa yule mama wa mkeo anakuwa ni mama yako, na yale yaliyoharamishwa kwamba haifai kumuona na kadha yafaa, kwa sababu kishakuwa mama yako, na ni haramu kumuoa milele. Sio umekaa na mke wako mpaka umefika wakati umechoka, wasema mimi simtaki sasa namuoa mamake. Ni jambo lisilofaa shar'an, aqlan wa shar'an, halifai, kwa sababu tayari amekuwa yule ni mama yako. Kwa hiyo hili watakiwa ulifahamu. Na kadhalika mke, baba wa mume ilikuwa lazima ajifunike kwake asimuone, lakini baada ya ndoa baba wa mume anakuwa ni baba yake, ni baba yake. Kwa hiyo anaweza kumuona, anaweza kumpa mkono, anaweza kukaa naye faragha, hakuna shida juu ya hilo. Lakini sasa shida inakuja kwa watu wengine wasiokuwa hawa tuliowataja, na watu wakawa wamejiachia katika hili. Kaka zako, ule mke si wao, ni mke wako wewe. Hakuna masala shemeji, shemeji hivi, nimekuja shemeji. Yale mambo ya Kiswahili hayatakiwi katika hii dini. Yeye atatahajabu na wale, na ndio maana Mtume swalla salam aliulizwa kuhusiana na alhamu, yani shemeji, akasema alhamu almaut, shemeji ni kifo, kwa sababu ni mtu wa ndani yako. Anaweza akaja pale kwako kwamba vipi watoto, akakaa hivi akaenda huku, yule ni hatari. Sheria ikamtahadharisha achunge mipaka yake. Kwa hiyo na yeye pia wale ndugu zake wengine, si mtoto wa ammi, mtoto wa shangazi, mtoto wa fulani, hawa si katika maharimu zake. Wewe watakiwa ulijue hili, ulisimamie. Maneno ni mengi katika jambo hili, lakini nilikuwa nataka kusisitiza hapa katika kujenga mahusiano. Kuna mahusiano makubwa yanajengeka baina yako wewe, familia yako na familia ya mke wako, na pengine Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ndani yenu kizazi, na Allah tabarak wa taala ajalie hivyo. Tunamuomba atie baraka katika ndoa hii. Watoto watakaozalikana watakuwa wana mababu na mabibi. Akienda kwa baba yake kuna babu yake mzaa baba na kuna bibi yake mzaa baba. Akienda kwa upande wa mama yake ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nasabu tayari ishaungana. Hili jambo mtakiwa mulichunge sana, msiliharibu, na ishini kwa heshima na adabu katika jambo hili. Lakini kitu kingine pia cha kuzingatia ni maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa si hadithi za kusimuliwa vibarazani, vile watu wakasimuliana wakaona kwamba ni mambo mazuri matupu, raha tupu, hakuna shida yoyote. Si maneno ya kweli. Maisha ya ndoa, mtu ambaye akiamua kuoa atakiwa awe mwanamume wa kikweli anayeweza kusimamia majukumu yake, na wanaume wa kikweli unadhihiri katika swala la ndoa. Ukishaoa mke mmoja, ukioa mke wa pili, pale ndo adhihiri kwamba wewe ni mwanamume wa kweli. Zile hadithi za barazani zile hazina nafasi yoyote. Sasa utakiwa wewe uwe mwanamume wa kusimamia ndoa yako na sio mtu wa kuburuzwa. Na tukisema hivi haina maana ya kwamba sasa wewe uwe mkali kwa familia yako, msusuavu, hutaki kusikiliza ushauri, hutaki kufanya kadha, huna mapenzi kwa mke wako, huna kadha, huna huruma. La, hili halitakiwi. Mke wako ni dhamana yuko kwako, watakiwa uishi naye kwa wema, msikilize anachokisema, kile kizuri utakifanyia kazi, kile kibaya mjibu kwa uzuri kwamba hiki kuna hivi na hivi. Kueleweshana ndio sehemu katika maisha. Mnapokwaruzana, umemkosea au amekukosea, basi kuombana msamaha katika jambo la maisha, wala si udhalili. Wakati mwingine unaweza kukosea wewe na heshima zako na adabu zako, watu wakuheshimu kwa njia ya kufokea. Na ukimwangalia mtoto mdogo labda umemzidi au kadha, lakini akufokea. Sasa huyu anifokea vipi mimi? Lakini sasa ni mkeo. Kuna mambo mengi ayajua kwako, madhaifu mengi ayajua, ndio yamempa ujasiri wa kukufokea wewe. Sasa wewe tulia, Ongoza jambo na mfundishe adabu za kuzungumza na mume, azijue. Basi kila kitu kiweke mahala pake, na wala si katika ushujaa wewe ukawa wabishana na mke wako, mapigana makelele, mara mmetiana ngumi mpaka watu mtaani, majirani huko, hakuna nini, wasikia meza za vunjwa huko, vitu gani kuvunjika. Hayo si maisha, hayo ni maisha, si maisha ya ndoa aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni maisha ya kihuni, hao ni wahuni, hawajajua maana ya ndoa. Kwa hiyo ndoa inataka na heshima na ihtiramu, msitiriane aibu zenu, mtulie kwa utulivu. Jambo litakapokuwa limeharibika baina yenu kibinadamu, kiakhlaki hamjaendana, basi lisawazisheni kwa kadiri ya uwezo wenu. Limeshindikana, basi rudini kwa wale ambao mliwatumia, kama kuna shekhe au kama kuna mshenga mlimtumia, au rudini kwa wazazi. Lizungumzwe jambo, likifika wakati kwamba haliwezekani tena, basi ni kuishi kwa wema au kuachana kwa wema, kwa adabu na heshima na taratibu za kisheria. Kwa hiyo hili ndilo ambalo nilikuwa nataka kulihusia, nimelihusia kiujumla, lakini haya yote niliyozungumza yana ushahidi katika kitabu na as-sunna, na kuna akwali za as-salaf na namna ya kuishi na wanawake. Kwa hiyo katika kufupisha, nimezungumza kwa ujumla, tutakiwa sisi tuishi na wanawake kwa wema, waashiruhunna bil ma'ruf au khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Hadithi kama hizi zimekuja na aya kama hii niliyotaja katika kuelimiza hili jambo. Kwa hiyo ishini kwa wema, mjipange vizuri, na hizi ni nasaha kwa masalafu wote na Waislamu wote kwa ujumla. Watu wana kaswa, wana ususuwavu na ahli zao. Mashtaka mengi yanayokuja kwa watu ni kuhusu kaswa, ule ususuwavu wa moyo. Mtu ni fadh, ghalidhul qalb anapokuwa na mke wake, lakini mkarimu, rahimu kabisa anapokuwa na watu wengine. Hili ni jambo la ajabu sana, na ambalo ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khairukum khairukum li ahli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahli yake, aliye bora kwa ahli yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mbora wenu kwa ahli yangu. Wewe ukikaa barazani na wenzako mfurahi, mwacheko, kana mke wako vita. Dakika mbili sasa kukaa mtu akaa anyatie, kalala bado yuko macho. Kama bado yuko macho hendi kwanza nyumbani. Afadhali akae maskani apige story mpaka mke alale ndio ingia. Wewe una nini na mke wako? Sasa haya si maisha ya sawa sawa. Wanawake watakiwa wafanye ihsan. Na mimi nasema tena kitu kingine, dhulma unaoifanya kwa ahli yako kama haitakugharimu hapa duniani basi akhera, kwa sababu sisi tumepewa dhamana ya kuwasimamia wale. Kwa hiyo madhaifu yao ni mengi, wala huwezi kuyadhibiti. Wewe ndio unatakiwa uyashike sasa, muongoze katika njia sawa sawa. Lakini kumfanyia kaswa, kumfanyia wewe ukawa ni wapendelea wazi, dhahiri shahiri wapendelea, pengine wanawake wawili wafanye upendeleo au watatu, haya ni madhara juu yako. Au kama wewe mathalan una mke mmoja lakini hutoi haki yake, kwa maana kwamba humsikilizi anapotaka kulalamika, wewe huna nafasi ya kubembeleza, wewe kitabu na sunna. Kwani kitabu na sunna nimekataza kumbembeleza mke? Simama bwana, kama wewe basi shika safari nenda zako. Mimi sio sawa, si sawa. Pengine watu wakakaa katika maisha ya kijahilia, watu wakaishi vimada miaka mingi, mughazala na kadha, wakafanyiana hivi message, wakaandikiana, lakini kwa sababu wako nje ya ndoa. Akishaingia kwenye ndoa tu mambo yote yameisha. Na pengine watu wakapigana na muda mfupi tu wakaachana. Dini haiendi namna hii, mambo hayapelekwi namna hii. Hizo ni ndoa za kimtaani, za kimaskani maskani. Maadamu wewe mtu umeamua kushikamana na dini, basi ujue kwamba una dhamana la kumsimamia ahli yako. Na wanawake wana madhaifu mengi sana, yataka sadru wasi katika kuyarekebisha. Na ukifaulu katika suala la kusimamia wanawake, bila shaka utafaulu.